Ni kweli unachokisikia kwenye masikio yako kuwa pesa hiyo uliopanga kununua kiwanja tu kupitia Swaif Souq una uwezo wa kupata kiwanja, tofali na hata kuweza kujenga nyumba yako. Hapa nipo na mteja wangu, saiti ilikuwa ni Mwera Pongwe, nyuma hospitali ya wilaya. Hichi kiwanja thamani yake kilikuwa ni shilingi milioni 15. Mwanzo ametoa shilingi milioni 5 za Kitanzania na tukamruhusu aweze kujenga. Kama alikuwa anayo shilingi milioni 15, basi alipaswa alipe kiwanja tu, halafu kiwanja hicho kiweze kufanya gugu na hata kusahau alama zake ambazo mipaka yake. Lakini kupitia Swaif Souq, baada ya kutoa shilingi milioni 5 tukamruhusu ajenge, na hapo tulianza vile vile kumsimamia ujenzi kwa sababu yeye hayupo ndani ya nchi. Tukaanza kuipima nyumba yake baada ya kuchora ramani, lakini kama jinsi unavyoona mafundi wapo katika ustadi mkubwa. Fundi Kibonge unamuona na jopo lake zima katika swala zima la kukipima kiwanja hicho na kuweza kuipangilia ramani kiukamilifu zaidi. Lakini kama haitoshi vile vile alisema yupo tayari kujenga foundation, lakini tuweze kumwazima tofali. Na kwa hilo Swaif Souq ndiyo lengo letu, kwa maana tunaokoa muda kwa kujenga chapchap kwa kukopa kiwanja pamoja na kukopa tofali. Harakati za kupima ziliweza kuendelea kama jinsi unavyojionea. Nikukumbushe tu, Swaif Souq tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, ikiwa Facebook andika Swaif Souq, Instagram Swaif Souq, TikTok Swaif Souq. Unaweza kutupata hapo na namba zetu za simu huwa zinapita hapo. Unaweza kututafuta kupitia namba za simu hizo 0714249514 kwa huduma ya kuweza kusimamiwa nyumba yako katika ujenzi, lakini katika huduma ya kuweza kukopeshwa tofali na katika huduma ya kuweza kukopeshwa viwanja. Viwanja bado tupo navyo Mwera Pongwe, tuna site A na site B pamoja na Koani. Najua kichwani mwako na maswali. Je, milioni 15 hii baada ya kutoa milioni 5, vipi atalipa fedha iliyobakia? Jibu lake atalipa shilingi milioni 1 kila mwisho wa mwezi kwa muda wa miezi 10. Ndo nyumba ambayo tunaijenga kama jinsi unavyoiona. Naam, ilifika wakati tayari mafundi washapima, washashindilia mawe. Ni siku ya kwanza kujenga foundation. Tayari mafundi wamevamia sasa. Na kawaida yangu nikijenga foundation huwa naingiza timu ya kutosha sana. Hawa ni mafundi wa kwangu na hawa ndio wanajenga Kabaisa Foundation. Unajua kwamba kuna Kabaisa Foundation ambayo hiyo ndio tunaijenga Swaif Souq, inapendeza kwelikweli kabisa. Vibarua wangu wa kike na wa kiume walikuwa wapo makini sana kuhakikisha kazi hii inakwenda vizuri bin sawia. Mwenye kukamata ndoo, mwenye kupeleka dongo, mwenye kupeleka maji, tunahakikisha kwamba kazi ambayo tumeweza kupewa na mteja wetu kuifanya katika ustadi unaotakiwa. Kama video zinavyokuonesha, kila tukienda mbele unaona jinsi gani mafundi wanavyopiga hatua kwa haraka haraka. Nikukumbusha, ukihitaji foundation kama hii, namba simu ni 0714249514. Tunapatikana Mwera Mtofani Gereji. Siku ya mwanzo tulifikia hapo. Foundation hiyo tuliijenga kwa siku 2, na kilichosababisha tuishie hapo, muda ulikuwa umekwenda, lakini vile vile mchanga pia ulikuwa umekata. Nyumba ni kubwa, ina vyumba vitatu vyote master, na chumba kimoja miongoni mwa vyumba hivyo master hicho kinajitegemea, kina sehemu ya kulalia, kina sehemu ya ukumbi pamoja na choo chake, wenyewe wanaita safe container. Naam, hiyo ni siku ya pili tulifikia katika mazingira hayo hapo kama jinsi unavyoona. Ilibakia kenobo tu ya mbele kidogo, tukaweza kuimalizia vizuri kabisa. Ujenzi si mgumu kama utashirikiana nasi Swaif Souq, kwa sababu huyu alitaraji awe tayari ametoa milioni 15 tu, alafu kiwanja akiwache baada ya muda kadhaa ndo aje kujenga. Lakini milioni 15 yake tukamwambia tupe milioni 5 tu, Halafu utajenga foundation ya milioni 5,500,000 kama jinsi unavyoiona. Halafu nitakupa na tofali za nyumba nzima. Milioni 5 iliyobakia utapata vifaa na kuwalipa mafundi pamoja na nyumba yako kufika kwenye linta. Kujenga tofali nyumba si gharama kubwa sana. Nyumba inaweza kuchukua milioni 15, milioni 16 hadi 17 kuitoa chini mpaka kuipeleka juu. Kuanzia kuwezeka na kufanya finishing nyumba, hapo unatakiwa ujikaze kiume. Maneno yangu huwa yanasema kwamba nyumba ikiongea kizungu tu basi unatakiwa ujipange. Lakini ukisikia nyumba inasema lete tofali, lete mchanga, lete saruji, inaongea Kiswahili, basi hapo haina kuumiza kichwa. Lakini ikianza tu neno finishing, ukiambiwa tunataka kupiga floor ama kupiga plaster, gypsum board, tiles, fitting, hayo ni maneno ya kizungu, basi unatakiwa ujipange nyumba ikiongea kizungu. Lakini ninasema jenga chapchap kwa kukopa tofali pamoja na kiwanja, na maanisha hivi. Nikuulize swali, pengine upewe ofa ukaambiwa umebakisha miaka 10 tu ya kuishi, lakini kila mwisho wa mwezi utakuwa unaingiza milioni 10. Na je, umebakisha miaka 100 ya kuishi, lakini kila mwisho wa mwezi utakuwa unaingiza milioni 1. Kipi utachagua ukipata ofa kama hiyo? Naamini utachagua kilichokuwa bora kutokana na akili yako. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutoka Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu.